Shalom, shalom mpendwa mtazamaji wa TKTV na asalamu alaikum kwa Waislamu wote ambao wanatufuatilia katika matangazo mbalimbali. Hii ni Tukutane TV ambayo huwa inapeperusha matangazo yake na vipindi mbalimbali na habari za motomoto. Tuko mashariki mwa nchi ya DRC, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Baraka. Kwa mara nyingine nikukaribishe mpendwa mtazamaji katika kipindi cha Kazi na Maendeleo, na leo tutakuwa tunaegemea katika mradi wa maendeleo. Tuko mjini Baraka ambako tumekwenda mbali na mji wa Baraka. Tuko sehemu moja ambayo inaitwa Monge Monge, ambao sehemu inaitwa Mwatembo. Mpendwa mtazamaji, sehemu hii ni sehemu ambayo kumechukuliwa na mradi ambao unasimamiwa na ngazi zinazosimamia udongo nchi ya Kongo, na watu ambao wanasimamia udongo waliamua kuja kukata mji mbali na jiji la Baraka kabisa, kwa sababu tunatembea kilomita kaza wa kaza. Tukaja tukatembelea kijiji ambacho kinaitwa Monge Monge au Mwatembo, ambako kunakatwa mji kama unavyoona mpendwa mtazamaji. Huku kunakatwa barabara ili mradi watu wapate kupanua mji. Kama unavyoona barabara zinakatwa, huku kunakatwa viwanja vya kila aina. Mtazamaji, nitakukaribisha kufata au kuangalia vizuri namna gani barabara hizo zimekatwa au namna gani viwanja vinaendelea kukatwa huku ili mradi kusambua mji wa Baraka. Karibu kwa kufata au kwa kuangalia ni namna gani barabara hizi zinavyoendelea kukatwa. Mtazamaji, mradi huu unasimamiwa na aliyekuwa mgombea katika ubunge wa taifa Bwana Jeremy Maongo, ambaye siku za hivi hapa nyuma amekuja kuchaguliwa kuwa kama kiongozi anayesimamia mambo ya udongo nchi ya DRC. Lakini kulikuwa na matafaruko kidogo au migogoro, mpendwa mtazamaji, ambako baadhi ya wakaaji au wanakijiji hiki cha Monge Monge au Mwatembo walikuwa na mzozo wa kubebana kwamba hawapendi kukatwa kwa mji ambao mpaka sasa wengi wanaita Hewa Bora. Mtazamaji, kama unavyoona Bwana Jeremy Maongo alikuja kutembelea maeneo ya Monge Monge au Mwatembo kuja kuonana na raia, kusikiliza maoni yao. Baadhi ya raia walio wengi walitika na kusema kwamba ni jambo la maendeleo pale ambako wataendelea kukata mji huu ambao unaitwa Hewa Bora. Italeta maendeleo na manufaa kwa wakaaji ambao wanaishi maeneo ya Monge Monge au Mwatembo. Wakaaji walionyesha sababu mbalimbali za kupendezwa na mradi huu. Ilikuwa ni baadhi ya sababu kwamba wao kwa kupata andazi, kwa kupata kibiriti, kwa kupata chochote kile wanachokitumia kama mwanadamu wa kawaida, inawabidi kutoka Mwatembo kwenda mpaka Mwandiga. Lakini inapotokea suala la mradi huu kuendelea kukatwa kwa mji katika maeneo ya Monge Monge, wakaaji walifurahiwa na kitendo hiki ambacho serikali ilichukua ili kuja kuleta maendeleo na kupanua mji wa Baraka. Kama unavyoona, Baraka ni mbali kabisa na ambako tumetoka. Tumetoka maeneo ya Baraka Center, tumekuja kabisa, tumesogea kwenye kilomita kaza kabisa kuja kutembelea kijiji cha Monge Monge, na huku ni mashambani, mpendwa mtazamaji, sehemu ambayo huwezi ukafikiri kwamba kunaweza kukakatwa na mji. Na hayo ndo maendeleo ambayo mpaka sasa yanaendelea katika mji wa Baraka. Karibu.
Yani jina ni Kibisiba Masoka Bandiga, mkaaji wa mbuka ya Monge Monge. Kihusu makato male mukato mwene mbuka ya Monge Monge, unatenda tulimomona ntili sawa ibakalwa iluma tu ya iswi nya amanga tulimuishi miswi.
Twamona nti bakateli sawa nose.
Unabana inyo beni yabalya ba mwandu betibili ema mboka tekachu?
Inishiri na ino esi ile ninatenda bakalwa babo balemo ema ni mboka teni taikachwe. Shiri na maamuzi mose maya. Lakini bechu twaonda mboka ikachwe lubaka i maendeleo. Nya amanga tuliishi miswi. Ila ibata bange balemo ina ni mboka taikachwe mali metu mase metu malupango mabetu bana. Balemo ita baunde ila isulunge ba ishika. Tatule momona ata maendeleo mambuka. Itibile mwendelea bana etu matongo mane mbuka chabutakata bashiri sawa. Lakini bechu mulu tumata bilinga ituba miswi tu. Twaunda itakate.
Aline Shene, mzaliwa wa Balaa, naswakilwa manga aveki bainda malinga mikata inge mboka usu batu bakone elwa na Tanganyika. Ausi batu kasabu chiluma batu manga abili baenda ila jukumu ikate inge mboka ele swakilwa ya mulumanga. Tunashukuru juu mboka yetu ibyangeni ekachwe mabarabara byangeni hapana yo kachwa sobya sobya.
Unabana maoni beni ubala baraia ba mwandu ema ino mboka tekachu iteki maendeleo?
Babo bamuluba bibotele sawa sineke mboka ekachwe juu ya ebo ibweneze nose mboka juu amu oendeleza nde batu bamubochwa na bange bamongeza bechosi bino tumubote bechu bashene bino twetani bota bana bo ba oli bapashi chuba cho chinge parcelle chuba.
Unaweza ukajitambulisha mbele ya watazamaji, unaitwa nani? Wewe ni mkaaji wa wapi?
Mimi mbo niko mkaaji wa Mongemonge, ndo nilipozaliwa hapa Mongemonge, ndo kwetu kwa asili, ndo ni.
Labda watazamaji wangependa kufahamu kutokana na kukatwa kwa huu mji
Hawa wajamaa wenyewe wanaokata nchi, wanaokata nani maparcelle, ndo tunapenda sisi mbo wakaaji wa Mongemonge, kwa sababu pori iko mingi na hatuna watu wengi mbo hapa kwetu Mongemonge.
Labda huku kwenu Mongemonge kunapatikana soko yoyote?
Mongemonge hakuna soko. Mongemonge hanaweza kununua hata andazi hakuna.
Ndio, kwa kupata hivyo vyote mnawahi wapi?
Sisi mbo kwa kupata andazi, kwa kupata hata almeti, kwa kupata nani mbo unafukuzia mpaka kubando. Ndo tuko na tatizo sana hapa kwetu Mongemonge.
Labda neno lako la mwisho kwa wakaaji wa Mongemonge wale ambao wana mawazo ya kutupilia mradi huu wa kukatwa kwa mji.
Katika kule maji mbo iko mingi mbo kule Forodhani. Ndio maana tunawapenda mbo hao wajamaa mbo wapa.
Mtazamaji, kama ulivyopata kusikiliza maoni mbalimbali ya raia na ulipata kufata mazungumzo ya aliyekuwa mbunge wa taifa na ambaye mpaka sasa amesimikwa au amepewa uongozi wa kusimamia mambo ya udongo nchi ya DRC, Bwana Jérémie Maongo. Niseme kwamba umeangalia maendeleo ya mji wa Baraka mpaka sasa, wapi mji unaelekea. Na ni hapa nitakuwa nimetamatisha kipindi hiki cha Kazi na Maendeleo. Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe katika matangazo mengine mbalimbali, vipindi mbalimbali na habari motomoto za Tukutane TV. Tuko mashariki mwa nchi ya DRC, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, katika mji wa Baraka. Studio zingine zetu zinapatikana huko nchini Marekani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Utakuwa ni mpendwa na mpendelevu kabisa zaidi, ambao utakuwa unaonyesha mapendo kwa channel yetu ya TKTV au Tukutane TV. Mimi ni Dynamique Malembe, nyuma ya kamera mwite Pepe Wewi Lonja. Kwa heri.